Walk properly, please. Walk properly. Huh?
Niko makini.
Wow. Just scared they're gonna break. Yes, I'm home. Home. Nakumbuka the Noob Home because that was my favorite shop. No matter I said when I'm in Tanzania, nitaingia GSM Home so I can pick up some of my, nilikuwa na flask, nilikuwa na trays zingine zilikuwa zinaonekana zinatoka Dubai, very beautiful, zikavunjika. So, but I said I know the place to get them. I didn't need to fly to Dubai, but at least I so nilikuwaga before GSM Mall, Pugu Mall, and most of all the brands associated with Mr. Ghalib. I was one of the brand ambassadors. The babies were brand ambassadors and are still brand ambassadors for Baby Shop. That's why tukitoka hapa tunaenda huko kwa Baby Shop waone if they can choose a few things. So the brand is good. Mimi kuongelea kabisa to talk about GSM brand in general, it's good, it's reliable. Vitu vyao ukiangalia mpaka tumezunguka from the furniture, the kitchen, your bed, your bedroom stuff, everything is just so beautiful. So that is why I'm here to keep supporting the brand that once supported my brand as Zari, because they recognize my brand to say we want to work with her, we want to, tunataka kuwa associated na Zari. Ndio maana, I'm also coming back to say GSM is home. Not just the shop being GSM home, but it is home for me. So asanteni, nashukuru sana. And it will be opening again. We're opening a branch in Dodoma next month. Yeah, we're opening a branch in Dodoma. So watu wangu wa Dodoma tunawaletea vitu vizuri. Stay tuned. It's gonna be, yani kama hujawahi kuja Dar es Salaam kuona hizi vitu, tunakuletea, wala you don't need to worry. We're coming to you. You don't need to come to us. Because GSM Home takes people's homes and make them their homes.
Okay. Swali la waandishi kidogo. Umekuja kufanya shopping. Mara nyingi shopping zako huwa unatumia kiasi gani cha pesa?
Unajua watu wengine tukijiwekaga kama mastar, ma celebrities, we just want to say $500, 1000. Lakini sio hivyo. Unajua vitu vya nyumbani sio Gucci or Louis Vuitton or what where you need to spend a lot of money. Vitu vya nyumbani it's just cups. Yaani unaweza kuingia dukani kabisa ukanunua cups for $10. 6 cups. Lakini mtu akipost, hey, nimenunua vyombo vya $100. What's the point? They're just cups. They're normal. And me, watu wengine wanasema no, she likes faking life. Mimi I'm the realest kabisa. Kama nimenunua kikombe it's $1 because honestly a cup costs about $1.
Okay.
Si ndio? A normal cup, wait, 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 wait. A normal cup costs about dollar, dollar, dola moja ni pesa ngapi? 2,000. Hata hizo nyingi. Hata hizo nyingi. So kwenye shopping inategemea, nanunua vyombo vya nyumba, am I buying maybe my bedroom suit, am I vinatokea. So I never have a budget for as long as niko comfortable with what I'm buying.
Okay, kupitia page za watoto wako Nillan pamoja na Tiffah ni brand ambassador wa GSMO. Mafanikio gani umeyapata kutoka kwa watoto wako kuwa brand ambassador na mkataba wao ni wa muda gani? Kwa sababu Tiffah sasa hivi ana miaka 5. Ya, tunataka tufahamu mkataba wao ni wa muda gani na mafanikio kupitia.
Most of their contracts are renewable because vile wakizidi kukua and their brands are also growing. Their brands as Nillan, as Tiffah, their brands grow rather. So hapo, if sometimes contracts zinakuwaga, it depends, maybe a year or 2 or 6 months. And if you're doing well for the brand that you're representing, lazima unapewa renewal of a contract. So I cannot say that, okay, sasa hivi Tiffah amekuwa since 5 years. Mtu anasema, but how is she still brand ambassador for 5 years? They are renewable contracts. But when it comes to vitu vya how much they get paid, we are never allowed to say that. Lazima tuna sign non-disclosure agreements, yeah.
Asanteni sana ndugu zangu kwa maswali.
Asante.
Sasa hivi tunaelekea pale Mlimani City katika duka letu namba 1.